Wakazi wana matarajio yepi wakati huu ambapo Rais William Ruto atakuwa analihutubia bunge na vilevile taifa tuseme, kuweza kuangazia maswala ambayo yanalihusu taifa hili. Willy Dennis Njiru, hapo unanipata, usukani kwako, tueleze Wakenya wanasemaje kuhusiana na maswala haya ambayo yanazidi kuchipuka.
Thank you very much indeed, coming to you live from Naivasha, and we are expecting to have a speech and remarks by the head of state, His Excellency President William Ruto, later on this afternoon. But as such, we have divergence of views from Naivasha residents here, and with a few who have graced us the opportunity to give their views. They have an array of issues that they would want the president to be addressing later on this afternoon. Perhaps nieleze ndugu, jina lako na ni yapi pengine ungetaka kusikia rais akizungumza baadaye hii leo.
Kwa majina yangu naitwa Samuel Ndogi aka Baba Yao. Mimi asubuhi ya leo natarajia president akienda pale katika bunge aongee mambo ya hii kitu ambayo inaitwa SHIF ama SHA. Wananchi wanaumia, wazee, watoto, wa mama wanaumia. So mimi ningeomba akiingia katika pale bunge awe na roho ya kiongozi, aende atuondolee kitu inaitwa SHA, arudishe NHIF. Juu wakati tulikuwa na NHIF katika mahospitali zetu hakukuwa na kilio. So tunamuomba kama president afikirie sana juu hii kitu inaitwa SHA inatesa wananchi, aende aimalize kabisa, arudi upande wa NHIF. Kutoka hapo pia angalie mambo ya ajira, vijana pia wanaendelea kuteseka. Kuna kazi ambayo ilikuwa imeletwa na Uhuru ambayo ilikuwa inaitwa kazi mtaani. Tunaomba pia president ile kazi mtaani airudishe na ili vijana wetu waweze kupata kazi. Kutoka hapo maisha, gharama ya maisha imepanda sana. Ajaribu vile aliambia Wakenya wakati wa kampeni, ajaribu kabisa vile anaweza reduce maisha, wananchi waache kuteseka. Pia kuna investors wengi wamehama katika nchi yetu ya Kenya, wengine wamepotelea Tanzania, wengine wamepotelea Uganda, nchi ambazo ni majirani ndio zinaendelea. Aweze kurudisha wale investor, kama ni ushuru iko juu airudishe chini. Ingine ya mwisho nikimalizia, hii mambo ya watu kuhijackiwa ovyo ovyo, na pia wanasema ati wale ambao wana hijack watu wanashika watu si polisi. Na kusema ukweli, ametuma polisi wetu pale Haiti. Kama anatuma polisi wetu Haiti, waende waweke amani kule Haiti, mbona hata asiweke hiyo amani hapa nchi yetu ya Kenya? Watu wengi wamepotea, vijana wetu wamepotea, wazee, familia zinalia, watu wao wameshikwa mateka na hawajulikani mahala walipo, na wanasema ya kwamba ati si serikali inafanya hii kazi. Na zile gari kusema kweli zinashika wale watu ni gari ziko na number plate ya serikali GK. Wale si wengine ni officers wako na mabuduki na wameficha nyuso zao. So tunaomba president aende address yale mambo ili nchi yetu isimame. Asante.
Nashukuru sana kwa muda wako ndugu. Rais anatazamiwa kuwa analihutubia taifa na bunge, mabunge yote mawili baadaye hii leo. Pengine ungetaka kusikia nini kutoka kwa rais? Labda ushauri gani ungependa kutoa ukiwa mkazi wa Naivasha? Jitambulishe kwanza.
Kwa majina yangu naitwa Eliud Wakaba. Nimeshukuru juu president najua atatoa mambo mazuri, na mimi naweza omba aendelee kufanya kazi mzuri. Ile kazi tulimwahidi, alituahidi, tunaomba atufanyie, juu akifanya hivyo pia tutamrudisha, na akikosa kufanya hivyo hatutampea kura. Hivyo ndio nimesema na ndio nimeonelea kwa maoni yangu.
Labda ungetaka kusikia akizungumzia mambo gani, akiaddress mambo kama gani?
Kama upande ya hospitali tuko na mashida sana juu naona watu wetu wanakufa sana. Kama ndugu yangu pia naona ako na mashida pia ya kichwa, na mimi naona tunateseka sana, hatuna pesa. Mimi ile hata kazi na nafanya siwezi weza kumsimamia juu wakati ya Uhuru Kenyatta tumeona tukisaidiwa sana na mambo kama hiyo ya kadi. Tunaomba tu kama hiyo kadi anaweza ongea, tunaweza shukuru sana. Yeah.
Rais, pengine tukimalizia na wewe, rais ni kitengo muhimu cha amani ya nchi. Sijui ungependa ushauri gani kufuatia labda yale ambayo tuliona katika eneo la Embu majuzi tu?
Ni watu wenye wamekasirika juu kama tumekasirika na hii serikali juu sasa hii serikali tunaona badala itusaidie ni kutufinyilia. Hatuna, ni kama tunangoja uchaguzi mwingine juu hatuna, tunahangaika kwa nchi yetu. Tumehangaika sana, watu wengi tumelia, wazazi tumelia, hatuna kazi. Ile biashara bwana, tunakimbia Kanjo ndio hiyo wametukibisha, askari ndio hiyo kutuangalia vile vitu haijarejistiwa. Kama hii mzigo nimebeba, niko kwa hatari, ndio maskari na makaji wote ni mbio tu, tunaishi kwa shida kutoka hii president hii waingie. Tumeona mashida mingi, tumepitia shida mingi, hata tunaona ni kama hatukuchaguana yeah.
Ndugu, rais anatazamiwa kuongea baadaye hivi leo. Simama tu hapa. Ni yapi pengine ungetaka kusikia? Tunamalizia tu.
Yeah.
Ni yapi ungetaka kusikia rais akizungumza atakapokuwa kule bungeni? Songa pale kidogo. Jitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa George. Aangalie sana sana mwananchi wa chini, analia. Analia, swali analia. Kwa ufupi analia. Hiyo tu.
Ana mengine. That is it from this end in Ndimuli. We are having a divergence of views from the Naivasha residents here. We will be keeping tabs to the latest developments progressively in the day to see what comes of it. And we are going to be keeping our viewers up to date in what the president will be addressing this afternoon. From this part of Nakuru County, that is 032 Naivasha sub-county, my name is Willie Dennis Njiru and I hand it over back to you.
Nam, shukran sana Willy Dennis Njiru ukizungumza na wakazi kutoka eneo la Naivasha wakiangazia maswala ambayo wangetarajia Rais William Ruto kuyaangazia atakapokuwa akilihutubia bunge, na ni bunge la kitaifa na lile la seneti kwa pamoja, ili kuweza kuangazia maswala ambayo yanalihusu taifa hili na vilevile uongozi wake, kikiwa ni kipindi cha takriban miaka miwili hivi tukielekea miaka mitatu ya uongozi wa Kenya Kwanza. Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo.